Kutokea. Umekuwa ukijiuliza, sijui nimekosea wapi, sijui mimi nina dhambi gani. Wewe haujatenda dhambi, wala familia haijatenda dhambi. Yametokea haya ili Bwana atukuzwe, ili Bwana atukuzwe. Katika hiyo hali ilionekana ni ugonjwa, katika hiyo hali ilionekana ni upofu, Bwana anajitukuza kwenye maisha yako. Bwana anajitukuza kwenye maisha yako. Huyu hakutenda dhambi. Kuna watu kila mabaya yakitokea kwenye maisha yenu unaanza kuwaza, mimi nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Sio swala la kukosea. Alikuweko Elizabeti, alikuweko na mumewe Zekaria. Biblia inasema walikuwa ni wenye haki, walienda kwa ukamilifu mbele za Bwana, lakini bado walikuwa na tatizo, lakini bado walikuwa na ugumba. Wewe sio mkuu kuliko Elisha. Biblia inasema Elisha pamoja na upako aliokuwa nao alipatwa na ugonjwa ambao ukamuua. Mabaya yanapokuja kwenye maisha, tabu zinapokuja, majanga, misukosuko, shida zinapoinuka, acha kuwaza nimekosea wapi. Tuko katika ulimwengu ambao Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nime